Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Inamisha tu uso wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya ushuhuda ambao umetolewa. Yesu mwana wa Mungu, ni matendo yako ambao umetendea watu wako, na hao wako mbele yangu na wakabidhi mkono mwako, kama vile umewatendea wale wengine, nao ukawatendee na ukazidi kupanua mipaka yao na kuonekana katika maisha yao. Yesu mwana wa Mungu, tumefika mahali ambao tunaenda kusikia kutoka kwako. Tufungue masikio ndani na ukanena na mioyo yetu na maisha yetu. Na mtumishi wako nanyenyekea mbele zako, neno ukanitumia jinsi ambavyo unaipenda, na ukaachilia neno lako ukilifuatilia kwa miujiza na ishara. Asante kwa sababu ya ibada hii unaitawala. Asante kwenda kuonekania watu wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo umekaribishwa katika ibada hii tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu, na ujumbe wa leo ninaenda kuongea kuhusu roho ya uganga. Mara mingi nimeongea kuhusu roho ya uchawi. Leo tunaenda kuona ujumbe ambao unaisema breaking the altars of witch doctors. Breaking the altars of witch doctors. Madhabahu ya uganga ama roho ya uganga. Na nilisema kwamba uganga saa zingine ndio wanasupply madawa kwa wachawi. Kwa wachawi. Madawa mengi inatengenezwa na waganga, alafu wachawi wanaenda wanachukua pale. So hizi roho asiachani sana, na hii imaanishi kwamba mchawi wote wanategemea mganga. Saa hizi tuko na anga ambaye mchawi ako na uwezo, kuna mchawi ambaye hako na uwezo kushinda hata mganga, maana ameenda kiwango kingine katika cheo cha katika ulimwengu wa kiroho. So kuna wachawi ambao wako na uwezo kushinda waganga, na kuna wale wachawi ambao ni wadogo ambao kazi yao madawa mengine wanategemea waganga. So leo tunaenda kuangalia roho ya uganga na tunaenda kusoma katika Exodus chapter 8 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka 8. Exodus chapter 20, chapter 8. Asifiwe. Exodus chapter 8 verse 6 to 8. Biblia inasema hivi: so Aaron stretched out his hand over the waters of Egypt, and the frogs came up and covered the land. But the magicians did the same thing by their secret arts. They also made frogs come up on the land of Egypt. Pharaoh summoned Moses and Aaron and said, "Pray to the Lord to take the frogs away from me. My people and I will let your people go to offer sacrifices to the Lord." Asifiwe Yesu. Hapo tunaona waganga naye wanakuja mbele baada ya Aaron halafu aliponyosha mkono wake kuwa maji na zile vyura zikatokea mahali pale, naye waganga wakakuja wakafanya hivyo hivyo, lakini ujue kwamba waganga hawana uwezo juu ya nguvu za Mungu, na ndio unaona baadaye Farao, baada ya zile vyura kuja katika ardhi, Farao alishikwa na woga.
Maana yeye na uganga wake hakuna vile wangerudisha zile vyura kwa maji. Na ndiye akaongea na Mose, "Pray to the Lord to take the flock away from me and my people, and I will let you go to your people. I will let your people go to offer sacrifice to the Lord." Kwa hivyo Farao hakuwa na uwezo wa kuondoa zile vyura. Yule aliyekuwa na uwezo ni Mose, maana alikuwa na nguvu za Mungu, ili aombe Mungu akasiondoe mahali pale, naye Farao ataachilia watu wa Mungu waende wakamtolee dhabihu ama sadaka. So mahali pale tunaona kwamba kuna roho hiyo ambaye ni ya uganga, na katika Exodus chapter 7 last time tulisoma tulipokuwa tunaangalia uchawi, tukaona fimbo ya Musa na Aroni waliporusha chini zikawa nyoka, naye Farao naye akaita waganga na wachawi, naye wakarusha, naye zikawa nyoka, lakini ile nyoka ya Aroni na Musa zikameza zile zingine. So uganga ama waganga wako na nguvu, lakini nguvu zao wanatumia nguvu za kishetani. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mganga ni agent wa shetani. Yale madhabahu yao inanena nguvu za kishetani, na watu wanapoenda mahali pale wanaunganishwa na shetani, sio kwenda kukombolewa, kuwekwa huru. Wanaenda wanaibiwa, wanaenda wanafungwa. On the other side wanapatiwa kila ambaye ni cha muda, ambaye wanaona kwamba wamesaidika, lakini wamefungwa ulimwengu wa kiroho. Maana mganga anatumikia shetani, yeye ni priest wa shetani, yeye ni kuhani wa shetani, na ameweka madhabahu yake mahali pale, na pale katika yale madhabahu yake ako na vitu za kila aina. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tunapoangojea madhabahu ya mganga, madhabahu ya waganga, madhabahu ya uganga ni roho ambaye inaitumikia shetani. Asifiwe Yesu. Na ndiyo unaona kwamba katika ofisi ya Farao hiyo roho haikukosa mahali pale. Alikuwa na roho ya uganga na roho ya uchawi, na zote zilikuwa zinamsaidia katika kupata nguvu ama kufanya mambo fulani ya kufunga watu. Asifiwe Yesu. So hiyo roho ilikuwa inatumika. Tunapoenda katika Leviticus chapter 19:31. Leviticus 19:31. Do not return to mediums or seek out spirits, for you will be devoured by them. I am the Lord your God. Naweza kusomea kwa Kiswahili Leviticus chapter 9 31.
Mstari wake wa 31 inasema, msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi,
Msiendee wauguzi ama wachawi,
ili kuwaomba wawagulie, na hiyo mkajitia najisi.
Waangulie.
Mimi ndimi Mwenyezi Mungu,
Mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Mungu wenu.
Asifiwe Yesu. Msiende kwa waganga wala wachawi ili wakaangue. Asifiwe Yesu. Hivyo hivyo ndiyo mutakaye kuwa najisi mbele za Mungu. Asifiwe Yesu. Ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli akiwaambia ama akiwaonya wasitembelee waganga ama wachawi ama wala ambaye wanayepandisha pepo. Asifiwe Yesu. Waganga huwa wanapandisha pepo.
Kupandisha pepo ni roho za waliokufa, mizimu na misoka. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Wale ambao wameenda kwa waganga, mimi huwa nasikia. Asifiwe Yesu. Ati wanasema wacha tukuitie wazee waongee na wewe. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. So Mungu alikuwa kinyume, maana anajua kwamba wanapoenda kwa waganga wanaenda kujifunga, wanaenda kuwa najisi. Kuna vitu zitatoka pale ziwaingie, kuna maagano ambao wataweka, na kama walikuwa na mwabudu Mungu, ile hali ya kumwabudu Mungu itaanza kuondoka na watafutwa waanze kuabudu miungu mingine. Wanasema kwa hivyo watu wanapoenda kwa waganga, kuna uwezekano ya kuacha Mungu wao wa kweli, maana wanapounganishwa na zile nguvu za uganga, ndani yao zile roho zinaanza kuwatawala, na zikianza kuwatawala zinawatenganisha na Mungu wao, zile roho zinawaunganisha na miungu yao. Asifiwe Yesu, atukuzwe Yesu. Na hivyo ndiyo Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli wasiende wala kutafuta kuganguliwa na hao waganga ama wachawi. Asifiwe Yesu. Tunapoenda katika Deuteronomy 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka 12. Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 12. So
Biblia inasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Utakapoingia katika nchi akupaye Bwana Mungu wako,
Mungu wako, ujifunze kutenda kwa mfano, usijifunze kutenda kwa mfano
Usijifunze kutenda kwa mfano,
wa machukizo ya mataifa yale.
Usijifunze kutenda machukizo yale mataifa yale. Usijiunganishe na yale ambao wanayetenda.
Mstari wa 10, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto,
au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asionekane mtu atazamaye mbao. Wale wanayetazama mbao wanaenda kwa waganga, wanaenda kuambiwa mambo yao.
Wala mtu atazamaye nyakati
Mtu atazamaye nyakati anayetafsiri
mbaya, nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri,
wala mwenye kubasiri, wala msihiri,
wala mshihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo,
wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo,
wala mtu apandishaye pepo,
wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi,
wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
wala mtu anayeomba wafu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hayo ni ndiyo masharti ambaye Mungu aliwekea wana wa Israeli katika ile nchi inayowapeleka. Msiende kuabudu miungu yao, msiende kwa waganga, msiende kwa wachawi. Asifiwe Yesu. Msiende kwa watu ambaye wanayepandisha pepo, watu ambaye wanayeabudu wafu. Na hii yote inatendeka na waganga. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kwa nini Mungu akataza wana Israeli? Kwa sababu wanaenda kuweka maagano na yale madhabahu, na itakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Na ukiweka agano na madhabahu ya kishetani, shetani yeye amekuja kuiba, kuua na kuangamiza. Anaanza kutawala maisha yako, yaani una hand over maisha yako na your generation kwa shetani. That's why sasa hivi watu wanateseka kwa sababu ya mababu zao, kwa sababu ya wazazi wao. Walienda wakaweka maagano na madhabahu ya kishetani, madhabahu ya uganga. Wengine wakapeleka picha zao.
Za familia. Wengine wakaandika majina. Asifiwe.
Amen.
Wengine wakaleta waganga katika boma wakachanjwa. Ile uganga imekuwa ni madhabahu. Madhabahu ni kila ambaye kinaikamata ule mtu ambaye alienda, kinaenda generation yake kwa watoto wake, alafu inaenda kwa watoto na watoto wake, hivyo hivyo hivyo. Sasa inaanza kupanda generations. That's why inaitwa sasa inabadilika ina generational curse. Roho ambaye iliyo katika familia ambaye inatesa kizazi kimoja hadi kingine na kuendelea. So mfumo wa ile familia inabadilishwa, na katika ile familia kunaweza kuwa mtu mmoja ambaye atakayechaguliwa na yale madhabahu ambaye atakaye kuyatumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anajua, lakini wengine hawajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana unaona kama unaweka ahadi na kifo, unaweka agano na kifo, utaona watu wakifuatana katika familia wakikufa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maana kuna covenant ya kifo imewekwa mahali pale. Waganga huwa wanaabudu wafu, waganga huwa wanapandisha pepo. Pepo ni roho kupandishiwa pepo ni roho ya watu waliokufa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wale ambaye hawakuokoka, wale ambaye hawakuenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit zao zinafanya kazi. Ndio unasikia watu wengi wamelala, wanaona wale wazee, wanasikia zile sauti. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wachawi wao huwa wanajibadilisha, lakini ukienda kwa waganga wanapandisha zile roho za ukoo wenu. Asifiwe Yesu. Wale ambaye hawakuabudu Mungu, wale ambaye walitegemea, hata sasa hivi wako ambao kila wakati lazima waongee mambo ya kimila, hakuna kitu kingine wanaongea. Wale watu wakikufa hakuna mahali wanaenda. Asifiwe Yesu.
Amen.
Spiriti zao zinaanza kufanya kazi. Hata zingine ndio hizo unasikia maiti imekataa kwenda. Asifiwe Yesu.
Amen.
Zinaanza immediately bila alikufa. Hata bila ako mochari unasikia alionekana kwa mtu fulani katika ndoto. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hao watu hawakosi kwa waganga. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wako kwa kimila, wako kwa uganga. Wameinua madhabahu. Madhabahu yale ndiyo yanena katika maisha yao. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kuna madhara. Ndio Mungu aliambia wana wa Israeli, maana nyinyi ni taifa teule, mnapoenda ile nchi ambayo ninaenda kuwapatia, msiende kuabudu miungu migeni, msitende yale ambayo wanayetenda, msikuwepo na mtu ambaye atakayepitishia msichana wake ama kijana wake kwa moto, usikuwepo na mtu ambaye atakayetazamiwa mbao, usikuwepo na mtu ambaye atakayeenda apandishiwe pepo. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Maana mumeacha Mungu, mumeleta Mungu mgeni ambaye atakayewatesa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hizo familia zinapigana hata kukatana na kuuana. Asifiwe Yesu. Maana ni roho ambayo iko mahali pale. Yale mambo yanaendelea sio mambo mazuri katika ile familia. Asifiwe Yesu. Wengine ni wanaenda wanarogana wenyewe, wanaenda kutafutiana madawa wenyewe kwa wenyewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuende katika Isaya 8:19 to 22. Isaiah chapter 8, 19 to 22.
Biblia inasema hivi, baadhi watawaambieni, nendeni mkakate shauri kwa mizimu na mizuka iliayo kama ndege, kwani ni kawaida watu kukata shauri
Baadhi watawaambieni, mwende mkakate shauri kwa mizimu na mizuka iliao kama ndege. Ni kawaida watu kukata shauri kwa miungu
kwa miungu yao.
Na kukata shauri kwa wafu kwa ajili ya walio hai.
Na kukata shauri kwa wafu Kwa ajili ya walio hai. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiyo maandiko inapatikana kwa waganga. Watu wanapoenda kwa waganga wanaunganishwa na mizimu na mizuka, roho za watu waliokufa za kifamilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika generation ya familia kuna watu ambao hawajaokoka. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. So wanaweka maagano. Endelea kusoma.
Mstari wake wa 20, hakika anayesema hivyo hajapata kuona mwanga,
Hakika anayefanya hivyo hajapata kuona Mungu.
Lakini nyinyi shikilieni lile agizo na fundisho la Mungu.
Nyinyi Na fundisho la Mungu. Endelea.
Inaendelea ikisema, watu watatangatanga nchini wamefadhaika sana na wenye njaa, na wakiwa na njaa hasira zitawawaka
Watu watatangatanga wamefadhaika sana na wenye njaa, na wakiwa na njaa hasira zitawawaka. Wale wameunganika na mizimu
na kumlaani mfalme wao, kadhalika na Mungu wao.
na kuulaani mfalme Na Mungu wao.
Watatazama juu mbinguni, Mstari wa 22, na kuiangalia dunia, lakini wataona tu taabu.
Watatazamia juu mbinguni. Wataona taabu, maana kwani wamejiunganisha na mizimu na mizuka, madhabahu ya uganga. Hakuna kitu kizuri kinayetoka pale pale, ni mahangaiko. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio unasikia watu wananyongwa usiku, watu wanafuatwa na mikosi. Asifiwe Yesu. Watasikia watu wanatembea kwa mabati, watasikia vitu ya aina mbalimbali, unakuwa ni giza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Mateso baada ya mateso, maana wameacha Mungu anayewapatia protection. Wanasema atukuzwe Yesu, atukuzwe Yesu.
Amen.
Sasa inakuwa ni mahangaiko. Katika Isaya 28:15 inasema kwamba wameweka maagano na kifo. Soma Isaya 28:15.
Biblia inasema hivi, Isaya 28 mstari ule wake wa 15, Biblia inasema hivi, nyinyi mnajidai mmefanya mkataba na kifo,
15. Nyinyi mumejidai mumefanya mkataba na kifo, mumefanya mapatano na kuzimu.
mmefanya mapatano na kuzimu. Nyinyi mwasema eti balaa lijapo halitawapata, kwa sababu mmefanya uongo kuwa tegemeo lenu.
Wasema halitawapata, mmefanya uongo. Watu wanaenda kwa waganga, wanafikiria ndio wanaenda kusaidika. Mbele za Mungu wamedanganywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wameweka agano na misemo na mizuka, wakijidai kwamba now they are protection, ilihali mbele za Mungu wamejiingiza katika taabu na shida. Ninapofundisha, angalia hii generation, familia yenu na ukoo wenu. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Hiyo sio jinsi ya kuomba na kuvunja hizo maroho. Naweza kuwa unalala lakini unaona roho za watu waliokufa, unaona majeneza. Asifiwe Yesu. Kuna wengine hata uwezi, wazazi wengine walikuwa waziri sana, unasikia na kwa, alikuwa na nimeenda safari. Safari gani? Kumbe ameenda kwa mganga. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kuna siri zingine ziko na wazazi ama mababu. Kuna watu ambao wamechanjwa na wamewekwa madawa ya uganga. Asifiwe Yesu. Damu yako imeunganishwa na hayo madhabahu, na damu huwa inanena. Wanasema mateso inatoka wapi? Kilio kinatoka wapi? Walienda wakaweka You push, we have entered into a covenant with death, with the grave. We have made an agreement. When an overwhelming scourge sweeps by, it cannot touch us, for we have made a lie our refuge and falsehood our hiding place. Bwana asifiwe. That's why unaona kwamba katika familia fulani wanapenda makumbusho sana. Asifiwe Yesu. Ile roho ikishatawala inawakamata na iliyo inawadirect, na wale watu hawakosi kwenda kwa waganga. Asifiwe Yesu. Kama vile wewe unanipigia simu kwa sababu mimi ni mchungaji wako, nao wako na mchungaji wao ambaye ni mganga, wanategemea. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Na familia zingine zimekuwa dedicated kwa hayo madhabahu, wakijaribu kutoka hawatoki. Hata wengine ndio unaona mtu anaokoka mwaka huu, mwaka ingine ameanguka. Mtu ako kanisani, lakini hata ukamwambia ile dhambi hataki kuacha, maana kuna maroho zimemshikilia. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Twende katika Isaya 47 ule mstari wa 8 na 9.
Biblia inasema hivi, Isaya 47 mstari wake wa 8. Sasa basi, sikiliza ewe mpenda anasa, wewe unayedhani kuwa u salama
Wewe mpenda anasa, wewe unayedhani u salama
na kujisemea, ni mimi tu na hakuna mwingine isipokuwa mimi, kamwe sitakuwa mjane wala sitafiwa na wanangu.
ni mimi tu
Mstari wa 9, haya yote mawili yatakupata ghafla, katika siku moja, kupoteza watoto wako na kuwa mjane, ijapokuwa una wingi wa uchawi wako na nguvu nyingi za uganga wako.
Yatakupata ghafla Una wingi wa uchawi wako nguvu nyingi Nguvu nyingi za uganga wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waganga ndio wanafunga maisha ya watu wengine, na kuna wale ambaye sio wachawi, lakini ni watu wa kawaida, wamezoea uganga kwa sababu wazazi wao nao walikuwa watu wa kwenda kwa waganga, mababu zao walikuwa watu wa kwenda kwa waganga. Kile kiko ndani yao ni ile tamaa ya kwenda kwa uganga. Hakuna siku ambao wanafikiria kuhusu wokovu, kuhusu Mungu. Kila wakati wakipatwa na shida ni kuenda kwa mganga. Hata wewe ukimkosea, kazi yake ni kufikiria vile atapata nguo yako, vile atapata picha yako, apeleke kwa mganga, maana ndani yake ile roho inanena, maana waliunganishwa na yale madhabahu ya uganga, na hata watoto wao wasema na nao wanafuata ile njia hiyo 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 tu. Wanasema atukuzwe Yesu. Wanahangaisha kazini, wengine wanahangaisha kwa biashara, wengine wanahangaisha mahali mnaishi, maana ile roho iko ndani yao. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Ndio unasikia Biblia inasema kwamba ingawa mmejitaabisha na wingi wa uchawi wenu, Bwana asifiwe, na uganga wenu, Bwana asifiwe, atukuzwe Yesu. So na sisi tunastahili tumuishie Mungu ili tupate kushinda hizi nguvu, maana wako kwa biashara utapatana nao, mairisi wamejaza. Atukuzwe Yesu. Madawa wako naye, wameenda wapi? Wameenda kwa waganga. Asifiwe Yesu. Pesa wamepeleka kwa mganga, wafunge pesa yako. Nilisema wanaweza chuja, wachukua hata bidhaa ambayo unauza, ufikirie kwamba wamenunua, kumbe wamepeleka wakufunga. Asifiwe Yesu. Na hiyo ndiyo kazi yao. Naongea kuhusu breaking the altars of witch doctors. Asifiwe Yesu. Tuende katika First Samuel chapter 28 verse 5 to 9. Naongea habari za Sauli Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini wakati alienda kinyume cha Mungu, kiburi kikamwingia. Alijaribu kuomba Mungu na Mungu hakumsikia. So Sauli akaelekea kwa mganga wa Endori. Asifiwe Yesu. Nimesema 1 Samuel 28 kuanzia 5 to 9. Soma.
Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 28 mstari wake wa 5. Sauli alipoona jeshi
Sauli alipoona jeshi la Wafilisti alianza kuogopa.
la Wafilisti alianza kuogopa, Akaanza kutetemeka.
Mtu aliyekuwa anategemea Mungu akaanza kuogopa na kutetemeka
kwa hofu aliyokuwa nayo moyoni mwake.
Aliyokuwa nayo moyoni mwake.
Mstari wa 6, hata alipomwomba Mwenyezi Mungu,
Hata alipomwomba Mwenyezi Mungu,
Sauli, Mwenyezi Mungu hakumjibu
Mwenyezi Mungu hakumjibu kwa ndoto,
kwa ndoto, kwa mawe ya kauli, wala kwa njia ya manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
Akawaambia watumishi wake,
nitafutieni mwanamke,
nitafutieni mwanamke
ambaye ana uwezo wa kutabiri, ili nimwendee na kumtaka Sauli.
ana uwezo wa kutabiri, ili nimwendee Na kutaka Sauli.
Watumishi wake wakamjibu, yuko mtabiri mmoja huko Endori.
Wakamjibu, yuko mtabiri mmoja Huko Endori.
Mstari wa 8, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, akaenda huko pamoja na watu wake
Basi Sauli akaenda kwa mganga kule Endori.
Wawili. Walifika kwa huyo mwanamke usiku, akamwambia, nitabirie kwa pepo, umlete duniani.
Nitabirie kwa pepo, Asifiwe Yesu.
Amen.
Waganga ndio wanaitabiria kwa pepo, sio wachawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule ni mganga. Katika Biblia nyingine inasema mganga wa Endori. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, akasema nini?
Hiyo 9 inaendelea ikisema, yule mwanamke akamwambia, wewe unajua.
Rudia hiyo 9.
Inasema, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, akaenda huko pamoja na watu wake.
Sauli akajigeuza Akaenda huko pamoja na watu wake.
Walifika.
Unajua hata sasa hivi kuna watu ambao wanajigeuza. Wako kanisani, lakini kwa sababu ile madhabahu ya uganga ya wazazi wao, ya mababu zao iko ndani yao, hawaamini nguvu za Mungu, wanataka wapate wameze madawa za mganga ndio waamini wameponywa.
Amen.
Wanataka wachanjwe. Saa ikifika weekdays wamejificha, wameenda. Asifiwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Isiwe ni wewe ambao uko kanisani alafu ikifika weekday ile roho inakufuatilia inakupeleka kwa mganga. Sunday umekuja umetulia, lakini hauna imani. Asifiwe Yesu. Imani yako iko kule kwa sababu ya ile madhabahu uliunganisha nayo. Asifiwe Yesu.
Amen.
That's why tunataka ukavunje vunje yale madhabahu ya kwenu, ukajitenganishe nayo, naye ukajiachilie fully kwa Roho Mtakatifu ili akachukue nafasi katika maisha yako, ile roho ya uganga ikakuondokee, ili upate kuona mwangaza wewe na familia yako na uzao wako na watoto wako na watoto wa watoto wako. Asifiwe Yesu. Ni nira ambayo inahitajika ikavunjwe, na ndio imeleta mateso katika familia. Vita kila wakati. Watu wanaolewa wanatoka, watu wanapigana wanatoana damu, maana kuna mganga alikuja akawachanja na damu ikatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima wapigane mpaka damu ikatoke, ndio hiyo vita ikatulia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuna mmoja niliombea, yeye akiwa na hasira lazima ajikate mpaka damu itoke, ndiyo hasira itoke. Iishe. Sasa atarudi na utafikiria kwamba huyu mtu amefanya jambo.
Asifiwe Yesu. Maana aliunganisha na madhabahu ya uganga. Nilipokuwa nafuatilia akaniambia habari zingine. Asifiwe Yesu. Vile familia yao ilikuwa inafanya mpaka ajikate, na nikamuuliza, na ukijikata hausikii uchungu? Anasema sisikii uchungu, damu ikitoka tu niko sawa. Bwana asifiwe. Ni pepo. Aha.
Biblia inaendelea kusema mstari wa 8, walifika kwa huyo mwanamke usiku, akamwambia, nitabirie kwa pepo, umlete duniani yeyote nitakaye kutajia.
Aha. Nitabirie kwa pepo, umlete duniani Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli, Roho wa Mungu alipoondoka, shetani akachukua nafasi, hakuna kwingine, na yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameangamiza hao waganga na wachawi na akaharibu madhabahu yao, wakati ambaye alikuwa anamwishia Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini wakati ambaye uwepo wa Mungu umeondoka, shetani akamuongoza kwa mganga. Asifiwe Yesu. Na kule ndio baadaye alikuja akashiua. Asifiwe Yesu. First Chronicles chapter 10 verse 13 and 14. Maana baada ya kwenda kwa mganga na akapandishiwa pepo, Bwana asifiwe, aliweka agano na kifo, na haikuchukua muda. Kujiua kwake hakukuwa na shida. That's why unapata kwamba katika familia watu wanajiua, watu wanajiana, watu wanachukua dawa wanameza, watu wanajiangusha barabara, wanakanyagwa na gari, maana ndani yao kuna hiyo roho ya mauti inayowaita. Kuna maagano waliwekewa, sasa inawaita, kifo kinawafuatilia. Asifiwe Yesu. Na ukifuatilia tena unapata kwamba kulikuwa na anko yake, kulikuwa na baba yake. Hiyo roho imekamata familia. Asifiwe Yesu. Wengine unasikia wamejitupa kwa mto, wengine unasikia mambo. Asifiwe Yesu, kwa sababu waliweka agano na kifo. Aha. Soma katika First Corinthians, Chronicles.
Inasema hivi, mstari wa 10, mstari wake wa 13, Sauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Sauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Hakuwa mwaminifu, kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu,
Hakuwa mwaminifu, Hakutii neno la Mwenyezi Mungu.
na alikwenda kwa mwaguzi,
Alikwenda kwa mwaguzi, mganga,
akamtaka shauri.
akataka shauri. Bwana asifiwe.
Amen.
14.
Badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu
Badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu
ili kumtaka Sauli, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamuua na ufalme wake akampa Daudi mwana wa Yese.
Akampa Daudi mwana wa Yese.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Aliangamia na Daudi na Sauli alijipiga yeye mwenyewe mkuki. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Kwa sababu gani? Aliacha njia za Mungu akaenda kwa mganga, kwa mwaguzi. Rudia 13 tusikie pale vile inasema. Sijui kama wewe unaielewa hiyo. Verse 13.
Inarudia. Sauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Sauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Hakuwa mwaminifu, kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu,
Hakuwa mwaminifu, kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu, na alikwenda kwa mwaguzi kutaka shauri kutoka kwa mwaguzi, mganga.
na alikwenda kwa mwaguzi kumtaka Sauli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio ilimfanya alikufa. Hakuenda kwa Mungu atubu, akamrudie Mungu, Alitoweka, akataka apate nafasi ya kujikomboa. Asifiwe Yesu. Ndio unapata kwamba kuna watu wanaomba sana kwa sababu ile roho ya uganga hawajaivunja, ile madhabahu ya kwao inawafuatilia mpaka wanafika mahali wanaenda kwa manabii wa uongo. Bwana asifiwe. Wanaenda kwa waganga, wanaletewa madawa ya uganga. Asifiwe Yesu. Hiyo sio kujikomboa, my friend, unaangamia. Maana Sauli alipotoka kwa Mungu akatoka kwa njia, kifo kilimngojea. Aliambia yule alikuwa amebeba silaha, "Nipige." Akamwambia, "Hapana, mimi sitakupiga." Yeye akachukua silaha akajipiga yeye mwenyewe na akaangamia. Kwa sababu gani? Alitoka katika njia. Samuel. Asifiwe Yesu. Deuteronomy chapter 13. Twende ule mstari wa 6 mpaka 8. Sikia hapo vile inasema.
Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 13 kuanzia mstari wake wa 6 Biblia inasema, ikiwa ndugu yako wa tumbo moja,
mpaka 8. ndugu yako ya tumbo moja, au mtoto yako
au mtoto wako, wa kiume au wa kike,
wa kike ama wa kiume, au mke wako umpendaye sana, au rafiki ule rafiki wa ndani,
au mke wako, umpendaye sana, au rafiki, yako mwandani, atakushawishi kwa siri,
atakushawishi kwa siri, watu mahali mnaishi, karibu na nyinyi, au miungu ya watu waishio mbali,
akisawishi karibu nanyi, au miungu ya watu, waishio mbali, toka ncha moja ya dunia hadi nyingine.
Hadi nyingine.
Mstari wa 8, usikubali.
Usifanye nini? Ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli, maana kuna hali hatari. Kwa ile maana, kila madhabahu unayekanyaga unajua iko na maagano yake. Hii madhabahu ya Mungu huwa inakufungua na inakubariki, na ile ingine ukienda inanena kinyume chako, inakufunga, inakulaani na inalaani mpaka your generation. Na madhabahu ya Mungu inafungua generation to generation. Asifiwe Yesu.
Amen.
Biblia, wa ndani, rafiki wa ndani, mke wako, nani wako, ndugu yako, jamaa yako, akikushawishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha.
Usikubali.
Usikubali.
Kushawishiwa.
Kushawishiwa.
Wala usimsikilize.
Usimsikilize.
Au kumhurumia.
Au kumhurumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana utakuwa umejifunga. Asifiwe Yesu. Na kufunguliwa itakugharimu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa wengine wanakuja, "Pastor, kwani haya madhabahu haivunjiki?" Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Katika Deuteronomy chapter 7:22, Biblia inasema Mungu atatoa little by little. Sitatoa kwa safari moja. Kwa hivyo wale ambaye maisha haya madhabahu, Mungu anataka uzame katika wokovu wake. Na vile unaendelea kumwabudu Mungu, inaendelea kuondoka. Na iondoke kwako peke yako, mpaka generation yako, kutoka kwako na wale ambaye wanaitoka nyuma yako. Bwana asifiwe. Usishawishiwe ukaende kwa waganga kwa sababu umefika mwisho. Maana kuna maagent wanatumiwanga. Umeteseka sana na unaenda na bado unaenda kanisani. Bwana asifiwe. Na kale karoho kananena ndani, kale ka baba yako alienda kwa mganga, ka mama yako alienda kwa mganga, kale ka babu alienda kwa mganga, ako karoho saa hizo kanainuka, kanasema, "Si ulimsikia? Hata wewe si umeona umeteseka sana." Sasa ukasikia ako kasauti, alafu ufuate ule mtu akupeleka kwa mganga, umeenda kujiongezea ingine tena. Bwana asifiwe.
Unainua zaidi. Sauli alikuwa sawa, lakini alipoenda kwa mganga wa Endori hakumaliza masiku kabla hajajiua. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kule ndiye alichanganyikiwa zaidi. Biblia inasema akawa na woga, akawa anatetemeka. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kwa sababu ameona jeshi kubwa, na huyu Sauli ndiye alikuwa Mungu akimtumia, ameona Mungu, lakini akatoka katika njia. Mungu kutojibu maombi yako sio kwamba hawezi jibu maombi yako. Ndio Daudi anasema katika Psalms 40, niliomba kwa kuvumilia na Mungu akasikia kilio changu na akanitoa katika shimo ya utelezi. Hakuna mahali Daudi anasema akakimbilia mganga, alivumilia. Bwana asifiwe. Unajua wale ambayo wametuingiza katika yale madhabahu ya uganga, wengi hawakujua, kila ambayo walijua ni mganga awasaidie. Wamerogwa, wakimbie kwa mganga awasaidie. Bwana asifiwe. Kumbe kule kwenda kwa mganga ndio wanafunga the whole family. Mganga mnapokutana naye, maana mganga spirit ambayo inaitawala ndani yake ni ya kishetani, na shetani ni kuiba. Anaangalia ile familia, kile kizuri ambao kiko kwa ile familia. Hakuna familia, hata kwa watoto wako usifikirie kwamba Mungu hakuna mtu ameinua katika watoto wako. Kuna mmoja aliye sharp. Bwana asifiwe. Ama wote. Sasa mganga anaenda anachagua zile nyota, anachukua. Kama kulikuwa na ndoa unaenda kuolewa na mtu mkubwa, inaenda. Kama ni kazi ilikuwa, inaenda. Kama ni nini, inaenda. Sasa unapata familia, mtu amesoma mpaka university lakini ni mlevi hata hajielewi. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Wengine ni wazimu. Wengine tu amekaa kama susu. Yeye hata hajielewi. Nikuambia tu, unajua mimi nilisoma. Hata mwingine niliona amevaa suti mzuri sana. Asifiwe Yesu. Lakini ile mateso anapitia. Suti mzuri, suti amepiga pasi. Bwana asifiwe. Lakini mateso tu. Maana nyota iliibiwa, maisha ilibadilishwa na uganga. Asifiwe Yesu. Familia nyingi hazina ndoa, hakuna. Maana zilifungwa kule kwa waganga. Wazazi wakaambiwa leta majina ili tuachilie protection kwa hao watoto. Kumbe protection imeachiliwa ni kuiba. Asifiwe Yesu. Kwa nini wale ambaye mko nao hata kazini usipoomba atakuja tu anachukua kakitu kakidogo tu anaenda kwa mganga. Maana hiyo roho ya uganga ilikuwa kwa babu yake na iko ndani yake. Na hata ukimwambia maombi mtapitana hiyo siku. Lakini usiongee mambo mengine ya Mungu, hapo mtayapiga story sikuwe sawa. Lakini wakati unaanza kumwambia habari za Mungu, sura inabadilika na unasikia, oh, niko na haraka. Anajikuna kichwa. Najua kulikuwa na mahali ilikuwa anaenda. Jihadhari na hao watu. Watakuchota vitu, wanaenda wanapeleka kwa mganga. Iwe ni kwa biashara, iwe ni kazini, iwe ni mahali unaishi, iwe ni mahali umenunua shamba, iwe ni wapi. Asifiwe Yesu. Wakristo tunapigana na hiyo madhabahu. Na hao watu wako. Asifiwe Yesu. Ambia jirani yako points to note. Number 1. Witch doctors are agents of Satan. When you visit them for assistance, you are invoking the powers of darkness in your life.
Point to note. Mambo ambayo ya kuzingatiwa. Number one, witch doctors are agents of Satan. When you visit them for assistance, you are invoking the powers of darkness in your life. Hao waganga ni wakala wa shetani, ni watumishi wa shetani. Wakati ambaye unaenda kwao kutafuta usaidizi, asiwe Yesu, umeenda kujiwekea shida, maana zile maroho zitakuingia. Asiwe Yesu. You are invoking the powers of darkness in your life. Mapepo zao zitakuingia. That's why watu wanalia pesa. Hata mtu ako na kazi nzuri analia pesa, maana pesa zake alipoenda kwa mganga ndio zilifungwa pale. Spiritually mganga na zinaenda kwake ama zinaenda kwa wale ambaye wameenda kununua utajiri. Asiwe Yesu. Sasa zake zinaenda kule. Ndio anasema, "Pastor, ninapata pesa mingi lakini sioni mahali zinaenda." Pesa wengine walikuwa walienda kwa waganga ndio wakawa masikini zaidi, maisha yao ikaharibika, maana walipoenda waliibiwa na nguvu za giza zikawekwa. Asifiwe Yesu. Number two, all witch doctors dedicate their clients to Satan. Waganga wote wana dedicate, tuseme customers wao wa shetani. Kama ulienda uombe na ujidisconnect na hiyo roho. Asifiwe Yesu. Number two, all witch doctors dedicate their clients to Satan and make satanic covenants. Naweka maagano na shetani. Kama ni baba kuna familia, akipeleka picha, maana lazima aulizwe, uko na watoto wangapi? Yeye anajiji, kwa nini anaulizwa? Maana ulimwengu wa kiroho wanaendelea kuandika. Mke wako anaitwa nani? Anafikiria ni kuulizwa asaidiwe, kumbe ulimwengu wa kiroho kuna maagano inaendelea, kuna milango ya mapepo kuingia. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. When they cut parts of your body in the name of medicating you, kwa njia ya kukuponya, they are making a blood covenant without your knowledge. Asifiwe Yesu. Hiyo bado niko namba 2. Asifiwe Yesu. Wakati ambayo wanachanja mwili wako kwa njia ati wanakupatia dawa, hiyo kule wamekata damu inatoka. So kuna agano ya damu. Asifiwe Yesu. Kuna agano ya damu. Kwa hivyo ujihadhari sana. Blood covenants are one of the strongest covenant in the spiritual realm. Damu sio mchezo. Mungu aliambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia. Musa akasema, wekeni damu kwa milango yenu. Saa hizi damu ya Yesu inanena. Bwana asifiwe. Sasa shetani akipata damu yako anaweza fanya chochote, maana damu yako ni uhai wako. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. So akipata damu yako ameshaingia ulimwengu wako wa kiroho na atakoroga na avuruge bila anataka, maana umeweka agano naye. Kuna watu ambaye wazazi wenu walileta waganga wakawachanja na hujakumbuka hata ukaombee.
Mtu wenu akagonjeka, wakaenda kutafuta mganga. Mganga alipokuja, sio ule mtu alitibu, alimtibu na akasema familia yote mkuje pale, na kila mtu akachanjwa. Wengine, kuna mdada aliniambia alichanjwa ulimi na akawekewa dawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukumbuke mambo haya, maana ni blood covenant na itakusumbua. A covenant with Satan means he gets legal permission to harass your life with sorrow and suffering. A covenant with Satan, bado niko number 2. A covenant with Satan means he gets legal permission to harass your life with sorrows and suffering. Maagano na shetani, anapata nafasi ya kuingia katika maisha yako, anaanza kukutesa. Ndio wengine mnapata magonjwa ya kuwatesa. Ikifika usiku watu wengine hawalali. Wengine mkipata pesa ndio shida zinaongezeka, mpaka unafika mahali unasema kwamba laiti hata singepata zile pesa. Wengine ni ndoa, haujawahi kuwa na amani tangu uolewe, maana kuna maagano iliwekwa na shetani akapata permission. Number 3, feasting witch doctor brings demonic attacks to both your life and your family. Demonic attacks, mishale, mikosi, mitego ya kila aina. Kuna watu ambao saa hii wako gerezani, walitumikishwa na shetani, waliregret, lakini it was too late. Wako gerezani wanalia. Wengine wameua, wengine wamefanya mambo, wengine ndio hao wako kanisani na wanaingia kwa Illuminati. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wanaunganishwa. Unajua sasa hivi waganga huwa wanaingiza watu Illuminati. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio mlango mkubwa wa kuingia Illuminati wa kisiri. Namba 3 nimesema feasting a witch doctor brings demonic attacks to both your life and your family. Maisha yako na familia yako. Na hapo ndio tunapata maagano ambayo inaenda vizazi na vizazi. Wanashambuliwa. Nasikia mtoto anasema, hey, niliona watu usiku. Anastuka stuka. Asifiwe Yesu.
Amen.
Mikosi inafuata fuata. Number 4. Feasting a witch doctor automatically brings generational curses. Automatically. Maana ni roho ambayo inayopandwa. Na sasa hivi kuna watu ambaye wazazi ama mababu walienda kwa waganga wakaleta na wakapanda vitu katika maboma. Ati boma tunakuja ipate ulinzi. Na zile vitu zilipandwa pale, Bwana asifiwe, zimemea, zimekuwa madhabahu.
Amen.
Ile generation wa kwanza ikateswa, imeondoka. Watoto wa ile familia naye ndio hiyo, na ingine ndio hiyo. Sasa inakuwa generation, laana ya ukoo. Na ndio nimesema, ndio unapata watu hawaelewani, watu wanauana, vita ambayo inakuwa ni ya kuuana. Watu wenyewe kwa hiyo familia wanarogana, si hata mchawi kutoka nje, na hata wako wachawi. Sasa wao wenyewe wametafuta madawa kutoka kwa mganga, maana ile roho iliyoinuka kutoka kwa wazazi ama mababu inatawala maisha yao.
Katika hiyo number 4, it initiates the beginning of slavery, utumwa and spiritual bondage on you and your children and your children's children. Slavery, bondage kwako na kwa watoto na watoto wao. Ni ukienda ushago unapata kwamba mtu anawaambia, "Hey, mimi unajua siwezi kuja Nairobi. Nairobi kule mnanunua kila kitu. Yaani kila kitu ni kununua. Hiyo ni mateso." Bwana asifiwe. Yaani akili ilifungwa. Ni wewe umuite akupasulie mbao, halime shamba, lakini usimwambie umlete kumtafutia hata kazi. Hii sitaki kununua hiyo vitu mnanunua. Hapa tunaenda tu tunajua. Lakini ukiangalia maisha yake horrible. Bwana asifiwe. Maana kuna roho iliyotawala pale. Na ukiangalia hiyo familia ilifungwa, ni watu walikuwa wanapenda kwenda kwa waganga. Ni watu waganga walikuja na hakuna mtu amefanikiwa. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Wanakuwa in bondage, slavery. Magonjwa. Wewe unafikiria ile magonjwa inakula mtoto wa kwanza mpaka saba. Ako miguu imefura, labda ni mikono, labda ni nini. Hao watu walienda wakaambiwa kwamba familia itakuwa sawa. Shetani hakuna kitu analeta, ni kuja kuharibu, Bwana asifiwe, na kupanda mbegu mpaka kukuweko na mtu ambaye atakayesimama akomboe hiyo familia kama Gideon. Bwana asifiwe. Atakayekomboa ile familia. Bado number 4. That's why you find a common problem is within a certain family and their children suffer the same same condition. Hiyo nimesema. Bwana asifiwe. Same same condition. Number 4, nimesema visiting a witch doctor automatically brings generation curses. Kama hapo naweza weka dash, it initiates the beginning of slavery and spiritual bondage on you, your children and your children's children. Dash ingine. That's why you find a common problem is within a certain family and their family suffer the same same condition. Wacha nirudie kutoka juu ndio wale mlikuwa mnaandika. Points to note number 1. Witch doctors are agents of Satan. When you visit them for assistance, you are invoking the powers of darkness in your life. Number 2, all witch doctors dedicate their clients to Satan and make satanic covenants. When they cut parts of your body in the name of medicating you, they are making a blood covenant. Hiyo ni dash. Without knowledge, without your knowledge. Blood covenants are one of the strongest covenants in the spiritual realm. Na nimekuelezea damu vile inanena. A covenant with Satan means he gets legal permission to harass your life with sorrows and suffering. Mateso tu. Number 3, visiting a witch doctor brings demonic attacks to both your life and your family. That's number 3. Number 4, visiting a witch doctor automatically brings generational curses. Hapo utaweka dash. It initiates the beginning of slavery and spiritual bondage on you and your children and your children's children. Dash ingine. That's why you find a common problem is within certain family and their children suffer the same same condition. What you experience in life. Andika hiyo. What you experience in life. Life experience. Yale maisha ambaye Kwa wale ambayo wameenda kwa waganga ama wababu zao kinayowatendekia. Life experience number 1, frequent demonic attacks and nightmares. That's bad dreams. Nightmares ndio tunaita bad dreams. Kila wakati unapata mashambulizi ya kishetani, mikosi, kuna kufanikiwa, woga, usiku unakimbizwa na watu, ndoto za kiajabu, kila siku unaota. Asiwe Yesu. Na hata kuna watu hapa wakikuja unapata kwamba walikuwa wanaota. Asiwe Yesu. Wanaota sana, lakini after some days ya kuombea unamuuliza zile ndoto bado ziko, na kuambia zimeisha. Maana amefanyiwa deliverance, amekombolewa kutoka kwa ile roho. Bwana asifiwe. Number 1 nimesema frequent demonic attacks and nightmares. That's bad dreams. Ndoto mbaya mbaya. Ndio unajiona kwa makaburi. Number 2, frequent feelings of fear of the unknown. Uko na wasiwasi, unaona kama kitu kinaenda kutendeka kibaya. Hauna amani. Frequent feelings of fear of unknown. Always in fear of events, things and situations. Always being in fear of events, things and situations. Hata ukitaka kufanya kitu unakuwa na uoga. Mambo yakitendeka unakuwa na uoga. Yaani unaishi katika mahangaiko. Na unaona kwamba unaenda kukufa. Bwana asifiwe. Unaenda kwamba unaenda kuluzi hiyo kazi, unaenda kuluzi hiyo biashara. Hata ndoa huna amani nayo. Uoga. Usiku ukilala ndoto za kustuka-stuka. Number 3, frequent backsliding. You find yourself keep going back to the same same sin all the time, even after you have promised yourself never to repeat that sin. Hata wakati ambao umeapa sitarudi kwa dhambi tena, unajipata tena pale pale. Sasa wale unapata kwamba kuna watu unang'ang'ana, hata anakuja anakuambia pastor, sasa mimi nitakuja kanisani, na atakuja wiki mbili tatu tena utamuona amerudi ile system. Utamuona Sunday ile nyingine utamuona. Bwana asifiwe. Kwa kwake kanisani, marafiki yake wakimuona wanashukuru, leo amekuja, tushukuru Mungu. Wakati wanafurahia tena ndio huyo tena unakuja unamuona. Sio wewe unaongea. Bwana asifiwe. Pigana na hizo roho. Kama watakuzuilia, si hata mbinguni watakuzuilia. Lazima upigane. Yesu alikuja akatukomboe. Ndio tukombolewe kutoka hiyo madhabahu ya uganga na hizo roho za uganga, na ushinde wale wanakuendea kwa waganga. Asifiwe Yesu. Wakipeleka nguo yako lazima wewe ubadilishwe. Asifiwe Yesu. Wasiwe na amani wakipeleka nguo yako kwa waganga, wakipeleka bidhaa yako, wakipeleka pesa yako, mpaka umeogopa lile siku hizi ukienda mshahara hauwezi patia watu pesa. Mimi nakunjanga naenda nazo nawaambia shika, maana ziko na roho. Bwana asifiwe. Wengine huwezi store hata shilingi, maana unaogopa watapeleka. Bwana asifiwe. Lazima tushinde hiyo roho ya uganga. Na hii ndio inahangaisha biashara, inahangaisha watu kazini, maana wale baba zao walikuwa na hiyo roho, nao imewaingia. Sasa hakuna vile atafanya kazi vile kutegemea mganga, na hakuna mganga.
Kama vile wewe unakuanga na pasta wako. Bwana asifiwe. Anampigia hii weekend inakuja. Unataka tutengeneze nini? Nataka nipate kibali kazini. Sasa unapata hata ule kama mtu kadogo kazini kana control the whole company. Esther wako wapi na Mordecai? Masema haitaendelea hivi. Hapo kwa biashara zako umeweka inakontroliwa na uganga. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Lazima tufike mahali tuseme enough is enough. Asifiwe Yesu. Maana hii uganga inatesa watu hapa hapa na madawa. Wakipata kango zako, yeye sio mchawi, ataniona, anakimbia anapeleka kwa mganga hiyo madawa ya uganga. Alafu unaanza kukoa. Bwana asifiwe. Tumefika namba ngapi? Namba 4. Namba 3, wacha nirudie. Constant and frequent backsliding. Ukiokoka uokoke. Sio unaanguka, unaanguka. Hakuna mtu wa kukubatiza kila wakati. You find yourself keep going back to the same sin all the time, even after you have promised yourself never to repeat that sin. Wale ambao mlienda kwa waganga mnajua. Bwana asifiwe. Na hakuna, sio baba yako alikupeleka, ni wewe ulijipeleka. Bwana asifiwe. Na kama ulioa na kwa sababu ya madawa za mganga, hiyo ndoa mpaka ukuje kwa ofisi iombewe. Ama wewe uliolewa kwa madawa za uganga, alikusalamia, aenda kwa mganga, anasema nataka msichana fulani, nataka ndugu fulani, akaenda akakusalamia, na aliposalamia ulimfuata mpaka kwa nyumba yake, na wewe ndio ulienda. Saa hii uko kanisani unapiga maombi sawa sawa, lakini haujaitubu. Wakati ambao tunaomba nasema Mungu, pokea upate new vision, pokea upate roho ya discernment, ili Mungu akakufunulie kila ambaye kinakukona. Bwana asifiwe. Wengine ombea ndoa yako, the foundation ilikuwa namna gani? Foundation ya ndoa. Yule mtu mlipata, mliamka umeokoka, alikumanage aje? Bwana asifiwe. Wewe unashuhudia siku moja tu na umeenda. Wewe uone kuna shida. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Alienda akaleta madawa kutoka kwa Mungu. Maana sasa ile ndoa iko hivi. Lakini sasa Biblia inasema mkishaungana mmekuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Lakini zile roho lazima zitolewe ili ndoa itakaswe. Na ni mtumishi wa Mungu atakayetakasa. Asifiwe Yesu. So tujihadhari sana. Number 4, a strong feeling of faithlessness. Imani unapigana nayo sana. And doubting the power of God in deliverance. Hauamini, huko kanisani tu. Maana ile roho bado inanena. Inakwambia hapa hakuna kitu. Kumbe wewe ni wale ambaye hiyo muujiza inataka kukuja kwako, unaisongesha kwa mwingine, mwingine anachukua. Imani yako unapigana nao. Leo uko baridi, kesho moto, moto. Kesho ingine baridi, moto, baridi, moto, baridi. Number 4, a strong feeling of faithlessness and doubting the power of God in deliverance. Deliverance ndio inakomboa watu. Bwana asifiwe. Wednesday nilikuwa nafundisha kuhusu delivering yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Number 5, lack of stability in one church or having that urge of going to different places of prayer.
Haukuwangi na msimamo. Roho yako inakuambia utoke. Asifiwe Yesu. Na hata Sunday ikiwa unakuwa na uzito wa kuja kanisani. Number 6, seeing false visions. Shetani, madhabahu ya uganga inaweza kubadilishia ndoto zako ikakuwekea ndoto ambaye sio zako. Bwana asifiwe. Seeing false vision. Ndarudia kwa haraka haraka tunapotamatisha. Frequent, number 1, frequent demonic attacks and nightmares and bad dreams. Number 2, frequent feelings of the fear of unknown. Always being in fear of event, things and situation. Number 3, constant and frequent backsliding. You find yourself keep going back to the same sin all the time, even if after you have promised yourself never to repeat that sin. Number 4, a strong feeling of faithlessness and doubting the power of God in deliverance. Number 5, lack of stability in one church and having that urge of going to different places for healing. Mpaka kule kwa mganga, unataka kurudi kule na ulitoka. Unataka kurudi Misri na ulisema Misri sitarudi tena. Number 6, seeing false vision. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mafundisho haya nimekupatia ni ikakusaidie ili ukakumbuke na ukaharibu unapoomba hayo madhabahu ya uganga. Nimekufundisha sana uchawi. Leo nimeona tu nikufundishe madhabahu, jinsi ya kuharibu ya madhabahu ya uganga na jinsi ambaye inatutesa na kuharibu maisha yetu na generation yetu. Kwa hivyo usiwe na hofu na wasiwasi katika maisha yako. Yesu aliye ndani yako na uwezo, ako na uwezo ya kuharibu nguvu za giza. Hata wakichukua nguo zako wapeleke kwa mganga, wachukue pesa, wachukue nini, uko na uwezo, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kushinda yule aliye katika ulimwengu. Kwa hivyo hiyo foundation nimekupatia ni la kusaidia na kupicha maisha yako na ya familia. Na ulichanjwa hizo madawa uliwekewa, na ni nani aliyekuchanja? Asifiwe Yesu. Ili upate kujikomboa. Ndoto ambazo zinakusumbua zilitokana na wapi? Asifiwe Yesu. Ili ukaachiliwe huru. Simama na miguu yako sasa. Nataka leo tuende tufanye mashambulizi katika hiyo anga ya.